Nataka leo nikwambie kwamba maisha yako ili yastawi, ili upate kitu unachokihitaji, ili uwe ni mtu mwenye hekima ambaye atafanikiwa, hatoachwa, hatotendwa wala kudharaulika kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa ni kutupa nje mtu yeyote mwenye dharau, mgomvi na ambaye anatenda yasiyofaa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba inawezekana ni kweli umevumilia dharau, umevumilia ugomvi na imefikia hatua kwamba maisha yako sasa yanaishi njia panda. Umetendwa vya kutosha, umetupwa vya kutoshwa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba na maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba siku zote, siku zote kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana. Nataka nikwambie kwamba inawezekana ni kweli kinywa chako hakineni mambo yana